Bibi karibu.
Asante mjukuu wangu.
Bibi shikamoo.
Marahaba mjukuu wangu, jambo.
Jambo za huko ulipotoka.
Nzuri mjukuu wangu, za hapa nyumbani.
Nzuri tu.
Niambie,
Nilikukumbuka kweli bibi.
ulinikumbuka?
Eh, nimekaa hapa muda wote nipo peke yangu.
Wow.
Bado ulipowahi.
Na mimi nikukumbuka sana mjukuu wangu.
Kweli. Haya, karibu, mimi nipo.
Haya, niambie.
Safi.
Lete habari.
Yaani sasa hivi yaani bibi, huwezi kuamini nikikwambia.
Eh? Niambie mjukuu wangu.
Yaani sasa hivi ninavyo enjoy bibi, kijiji chetu na kitawala mimi tu.
Nilikwambia mjukuu wangu, na mimi ndo nilivyokuwa nataka.
Yaani ukipita huku Mziwanda, ukiingilia huku Mziwanda.
Ndo nilivyokuwa nataka. Yaani umelisi kila kitu. Yaani kila kitu. Yaani mjukuu wangu. Hapana, tumepasua. Tumepasua mjukuu wangu. Eh? Mjukuu wangu, nilikwambia. Yaani nilikwambia kijiji hiki kitu sisi ndo tukitawale. Sisi ndo wafalme wa kijiji hiki. Si umeona mjukuu wangu? Unawatikisa. Umeona?
Nimeamini bibi.
Ish, nilikwambia na bado. Mjukuu wangu, we ndo kila kitu. Wewe ndo mchawi wa wachawi, we ndo mchawi wa Gamboshi. Nimekukabidhi vitu hivi viwili na uvizingatie mjukuu wangu. Jinsi nilivyokukabidhi na ndivyo ufate hivyo hivyo, usije ukafeli hata siku moja. Yaani kama hivi umeona tayari tumesha, yani kila mtu umeshatikisa. Mziwanda, Mziwanda, mimi ndo nafurahi.
Lakini bibi, si nilikuahidi?
Ah, uliniahidi kwa kweli na mimi nimeshukuru. Lete mkono. Hongera.
Asante bibi.
Eh.
Sasa bado kuna wale mabinti wale.
Eh. Ehe.
Bado sijamkomesha hata huyu.
Hata mmoja.
Nataka niwafurahishe sasa hivi.
Maliza, yani wakomeshe. Yani wakomeshe mjukuu wangu. Na hapa nilipo nina kazawadi haka nakupa. Siri yako shika, ficha, zingatia, angalia kasi. Wasije akakupokonya. Haka ndo kila kitu. Ficha mjukuu wangu.
Asante bibi.
Eh, ndo hivyo.
Sasa bibi, huu kuwa wachawi na huu kuwa gambush.
Eh.
Nataka sasa hivi mimi ndo niupeleke kwa sababu mimi umeshanipa huo, umeshanikabidhi vitu vyote.
Ndiyo.
Sasa utaenjoy mwenyewe.
Hongera mjukuu wangu, lete mkono.
Bibi, lakini naomba tuniahidi kitu kimoja.
Ehe.
Nataka nifanye kile ninachokitaka mimi, sio akufuate hapa uanze na wewe kuwaonea huruma.
Mhm.
Hamna kuonea huruma mtu sasa hivi.
Siwezi mjukuu wangu. Nione huruma kama kina nani? Mjukuu wangu. Mimi huyu. Mimi Mziwanda. Ah!
Wa jina langu.
Acha bwana.
Yaani sasa hivi ni kutikisa kila mtu.
Kutikisa.
Si watoto, si wazee, si vijana.
Yaani maliza mjukuu wangu. Yaani nilimopita mie na we pita. Fata nyendo zangu.
Yaani naamini mamangu na babangu huko walipo wanaenjoy sana mimi kuwa na bibi kama wewe.
Eh? Sana, sana.
Sawa bibi. Mimi basi mimi nipo ndani.
Haya, sawa mjukuu wangu, unaenda kushughulika kupika?
Eh, nipo napika.
Sawa.
Haya.
Mziwanda mjukuu wangu, niletee maji ya kunywa.
Haya bibi.
Asante mjukuu wangu.
Siku moja kweli nitakuja nioe mimi. Naona kuwa single napo raha sana.
Vipi?
Umeingiaje humu ndani?
Sasa utulie, mbona unaogopa?
Nitulie kivipi? Usinisogelee.
Eh? Kwa nini sikuambia kama anakuja?
Ni kweli uliniambia unakuja, lakini sio kihivi Mziwanda.
Lakini wewe mume wangu, lakini mbona unakuwa hivyo au nipendi? Eti. Alafu unakaa unaogopa ogopa. Sasa unaogopa nini? Wewe unaogopa nini kati tumeshalala wote? Sasa mbona unashangaa? Bwana, usifanye hivyo. Eh.
Kwa umeniharibu uvulana wangu.
Bwana, usifanye hivyo. Ujue mimi nakupenda alafu wewe unakuwa hivyo kama mtoto vile. Ah.
Njoo bwana, nini sasa?
Acha basi nikanywe maji.
Usilie basi, nyamaza kwanza nitakuruhusu. Usilie. Usilie eti.
Sawa.
Aya, unataka nini?
Naomba niende nikanywe maji.
Mzee zako anaonekana kama unaniogopa vile.
Hapana, mimi sikuogopi.
Aya, nenda kanywe maji basi uje tulale. Unakuja kweli?
Nakuja sawa.
Aya, wahi nakusubiri. Ha? Kwa hiyo amenikimbia. Mjanja huyu kijana, tamtafuta tu. Nguo zenyewe chafu, yani huyu kijana mchafu. Lakini mimi nampenda hivyo hivyo. Sijui nikamfulie. Bibi ataniuliza si nguo za nani. Niziache. Lakini lazima nimtafute. Yaani mimi kunikimbia huyu.
Mzee Kitumbo!
Nani?
Mzee Kitumbo, nifungulie mlango wako kwanza Kitumbo. Nifungulie mlango Mzee Kitumbo.
Wewe kijana, MZIWANDA yuko wapi?
MZIWANDA Mzee Kitumbo. Huyo hapa anakuja.
Yuko MZIWANDA? Mbona simuoni? Ah, wewe tulia, tulia, hebu kaa, tulia, hebu kaa, tulia, tulia. Hebu tulia. Ladies.
Mzee Kitumbo, MZIWANDA Mzee Kitumbo.
Ladies, umekutana na nini?
MZIWANDA.
MZIWANDA?
Mume wangu, kuna nini huko?
Huyu amekuja mbio anafungua mlango kumbe sijui anasema ametokewa na MZIWANDA huko. MZIWANDA amekufuata usiku.
MZIWANDA amenifuata. Na nimemwacha nyumbani mle ndani.
Astaghfirullah. Jamani, huyu binti vipi? Anataka yaani kuwafanya vijana wetu waishi bila amani jamani. Hivi huyu MZIWANDA tumfenyeje sisi jamani? Pole kwanza, nyamaza. Haujaumia?
Niko sawa tu, niko sawa.
Uko salama lakini? Hebu.
Niko sawa Mzee Kitumbo, niko sawa.
Jamani. Hivi huyu binti mwe mnamuacha kama mwaga mnamtongozaga jamani. Sasa naomba ukae utulie. Umenielewa?
Sawa.
Umeshaingia hapo kwa mzee Kitumbo, kaa tulia. Wacha nijaribu kumulika huku nje.
Sawa.
Baruna,
Naam.
usiende nje mume wangu. Wewe umeshasikia MZIWANDA afu unatoka peke yako jamani.
Mke wangu, kwa nini nisitoke nje? Wakati unaona kabisa mtu amekuja amefukuzwa. Wacha nimwangalie huyu binti kama yuko hapa leo namla nyama mwenyewe leo.
Mzee Kitumbo, binti hatari sana.
We tulia kijana, tulia, usio na wasiwasi. Yaani nikimuona hapa namla nyama mwenyewe.
Yaani baba ni mbishi huyu. Kama mwenyewe.
Ana bahati huyu binti, ipo siku tu. Ana bahati sijamuona, ipo siku nasema tutakuja tukutane naye tu. Sasa nikurudishe nyumbani kwako au nikupe ulale huko chumbani kwa vijana?
Mimi Mzee Kitumbo, bora lale hapa hapa tu kwako.
Bora ulale hapa pete. Basi pole kijana wangu, pole sana. Pole sana. Utalala humu, sawa?
Sawa.
Utalala humu, sio na wasiwasi. Ngoja kwanza tukae kidogo tuongee mawili matatu, alafu utaingia ulale humu kwenye chumba cha nani cha hawa vijana wangu. I say. Kwa hiyo ulikuwa umelala. Usingizi umekupitia au amekuja bado uko macho?
Nilikuwa nimelala, usingizi umeshapita Mzee Kitumbo.
Ehe.
Nashangaa tunashtuka kama vile naota, kama vile nimelala na mtu.
Mhm.
Nakuja kushtuka hivi namuona mtu amelala kitandani na tumejifunika naye shuka. Afu cha ajabu sasa kinachonisisitiza, ameniharibia uvulana wangu.
Basi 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 basi, pole pole pole. Pole pole. Ladies. Pole kijana. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kila lenye mwanzo huwa lina mwisho. Cha msingi mshukuru Mungu tu. Lakini amini kwamba hili litakuja kufikia mwisho. Kwa sababu naona sasa hivi huyu binti naona amekithiri. Matukio yake amekithiri, lakini naomba niseme kitu kimoja kwamba kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nyamaza. Nyamaza, shusha pressure, tulia. Yes, ni mjanja, lakini ipo siku na yeye. Kwa hiyo amini hivyo, mwache wachezee anavyotaka, lakini mimi kama mimi nasema hapa, Mzee Kitumbo. Yaani siku yenyewe Mziwanda ndo huyu hapa. Kwa! Yaani nina ahadi naye, nitakuja nimkunje. Hatakuja akanisahau. Nenda ndani ukalale.
Sawa.
Nenda ndani ukalale. Mimi ngoja kwanza nikae macho kidogo niangalie, anaweza labda akaja humu ndani ili nipambane naye. Utashusha neti?
Sawa.
Utashusha neti. Au sio na wasiwasi hapa kuhusu hapa, mimi nafunga milango kabisa. Mama Luna. Mama Luna.
Bema.
Funguo ziko hapo mezani za hapa, za kwenye kitasa.
Ziko mezani hapo.
Sawa, tafunga hapo ngoja. Kae kwanza hapa nilinde.
Mume wangu.
Naam.
Mbona umekaa na hapo studio?
Yaani nimevurugwa.
Sasa mume wangu imekuwaje?
Yaani nakwambia hivi, huyu kijana jirani hapa Ladizo. So nasikia nini nafungua ameingia ndani kanifamia. Vipi anasema Mziwanda. Jamani huyu binti usiku huu kampata kijana watu kaenda kumtokezea mle ndani.
Haya mume wangu sasa.
Mke wangu, haya ni maisha kweli haya? Yaani haya maisha mpaka lini haya?
Yaani mume wangu mimi ndo nachoka. Yaani laiti ningekuwa sijajenga.
Hey.
Wallahi mimi ningehama hapa. Yaani hatulali. Asubuhi Mziwanda, usiku Mziwanda.
Nimemwambia Ladizo alale humu kwa chumba cha kina Luna. Kwa hiyo mke wangu, hebu asije akatutokea na sisi saizi ni usiku, hebu tangulia ndani. Tangulia ndani.
Mwangalie mtoto watu kalala kwanza humo ndani au bado anawenga.
Ngoja nijaribu niangalie kweli. Ladizo. Ladizo.
Naam mzee.
Umeshalala?
Mimi nimelala, usio na shaka na mimi.
Neti umeshaangusha?
Kila kitu.
Haya basi sawa, kuwa makini baba.
Ah, sawa.
Mke wangu twende tukalale. Twende tukalale. Ngoja nije nichukue funguo. Sawa?
Haya mume wangu.
Haya nakuja.